Sawa. Well, asante sana. Nimeshukuru kwa nyinyi watu ya media kwa kuja siku ya leo ili niweze ku clarify some issues. Kuna mambo nyeti imekuwa ikiendelea na ningetaka kuiangazia kwa wazi. Siku ya Madaraka Day kulikuwa na Madaraka Day na ilikuwa kwangu Kiamaina, in my constituency. As that's a national day. It's not for Azimio, not for UDA, it's for all the Kenyans. Kwa sababu ni siku ya madaraka na ni kitu ya kukumbuka, na ni siku ya kukumbuka ya mwisho ya rais ile tuko naye. Tungetaka kusikia statement yake na tusikie pia statement ya governor na wale wengine, lakini na mshangao mkubwa kwa sababu the event yenyewe, the way it was, it was Azimio event. Azimio event. You know the county commissioner ni Azimio. OCPD wa huwa town county commissioner wote ni Azimio. Hata ile nyimbo ilikuwa naimbwa huko ni Azimio. Magari yalikuwa huko yote ni Azimio. So the event was Azimio. Na mama mwingine wa kwangu alikuwa ameleta watu 300 na kuwalipa shilingi 300 tatu. Eh? It was Azimio issue. But I'm so courageous myself. I'm a leader. Singewachilia constituency yangu ikuje watu wa Azimio na nikuzimia wanazimia. So when I came, I stood and they respected me and I also respected them. Kwa sababu it's a national day. Na niuliza county commissioner, is it an event ya Azimio or is a national day? Na akasema ni national day. So ikaenda vile ilikuwa inatakikana, I introduced all politicians were there. Lakini hata waimbaji, hata kila kitu yote ilikuwa jibu ni nani? Jibu ni Lee. That's how it was everywhere. And I responded on saying, kama nyinyi wote hapa mnasema jibu ni Lee, mjue Bahati hapa jibu ni Ngunjiri. That was my statement. Na iangaliwe tena. That's what I said. They were Azimio, all of them. They were saying jibu ni Lee. Na mimi nikaambia hapa kwangu Bahati jibu ni Ngunjiri. Sasa nimesikia imeingia watu wengine wajangili wameanza kukatakata hizo vitu, wakianza kusema niliconfirm Lee Kinyanjui, wanaanza kurukaruka kila pahali, wakianza kuzungumza mambo ambayo sielewi. Let me tell them, I want to say this. One, I did not confirm anybody myself. And I did not know I'm that powerful. That mimi kuonekana na mtu anatumia jina yangu nimeconfirm yeye. Kwani mimi ndio napigaga kura? Kura yangu si ni moja? How can I confirm somebody? I don't confirm anybody. But the governor is the governor of Nakuru for now. Na yeye ndio alikuwa anaendesha hiyo event. Lazima ningekuweko. Na sina uadui na Lee mimi hata kidogo. He is our governor. Sina uadui na watu wa Azimio. They are Kenyans. Na wako hapa kwetu. Lakini tuko kwa siasa. Na tufanye siasa ya ukweli. I did not confirm Lee myself and I have not confirmed anybody. Na ningeuliza pia Susan Kihika, I want you also uwe kiongozi. Don't follow the brokers. Na hiyo watu yako ya tweeting na nini unapeaga pesa. Be a leader. Kama ulisikia nilifanya makosa ungenipigia simu, tuko chama moja, uniulize. Wewe yuko UDA, umeconfirm Lee na ni Azimio kwa njia gani? But instead of asking me that, mnaanza kumwaga mwaga huko kila maneno huko na unaanza kuattack mimi. I want to tell you, heshimu mimi na mimi nikuheshimu. Mimi sitaki kiti ya governor, na mimi sijasema ni nani na support, but what I know, mimi ni UDA na UDA priority yangu ya kura za kwanza ni ya deputy president. That's my priority, kwa sababu that is a national Presidential candidate wetu ya UDA. I'm married by one wife called Ruth Muthoni Kinyanjui. That's my wife Kimani. I'm not married by people. Nikizungumza mtu anaanza kuyamba yamba huko kunyamba nyamba akiuliza ati confirm mtu. Come on, shame on you. I'm not married by you, you Susan. I'm not married by you. Kwanza kunitukana ovyo ovyo. I'm not confirmed anybody. And if it is the time I want to confirm somebody, I can confirm. Kwani naulizwa na nini nikiconfirm mtu? I want you behave. Kwanza sasa unaanza kutupiga namna hiyo. Na ukikuwa kama utatupiga na gani? Hakuna kitu. Mimi tunaulizana na wewe. Nipe heshima, nikupe heshima. Kama una mafikira ukiambiwa kitu na mtu unaanza kukimbilia na kunipaka matope na kunipiga, usisahau nilizika baba yako nikiwa chairman, nilikupa kazi ya speaker mimi mwenyewe, nilikuoza mimi mwenyewe, na mimi sijatukana wewe, uniheshimu please. I have nothing with you. Mimi sina shida na wewe, sina ubaya na wewe. Ni mara ngapi wewe nimeconfirm tukiwa mpaka na DP na kusema wewe ndio gavana wangu, wewe ndio mimi na support. Mara ngapi? Do you want me to go naked ndio ijulikane ati mimi nasema ni wewe, or what do you want me to do? How many times and Kenya and people are Congress tukiwa kwa police station huko na net, I pulled your hand na nikasema wewe ndio gavana wangu, na nikasema watu acha mtoto huyu. Tukaenda Subukia, tukaenda Kambasi. What do you want me to do? Hii vita unanipiga kila saa, unataka unipeleke pahali mtoto wangu alikufa kwa kaburi. That's what you want. Unataka ni wapi? What are you asking me? Kila pahali sasa. Sikia bwana yako sasa anaruka huko akikimbia kutafuta wachungaji afanye nini? Ni nini mnajua isipokuwa kujisikia DP peke yake? Eh? Ile kazi yote mmekuwa mkifanya ile mlichaguliwa, what have you done? Susan, give me a break please. Wewe wachana na mimi. Fanya siasa yako ya ugavana. Hiyo unasema huko Bahati hata watu yako. Hata watu yako wachague huyo mrembo. Ulikuwa huko wewe mwenyewe, sikutumana, tukasimama na wewe nikakumwaga chini. Kuongeza chini ukajichora kama mtu. Leave me alone. Na hata wewe gavana Lee, wewe leave me alone. Mniwache nifanye kazi yangu. Kazi yangu ni ya kuunganisha watu na kuhakikisha tuna amani Nakuru. Na kuna kitu sijui. Hata ile mpango ingine inapangwa na ile group inapanga. Mimi nilikuwa mwenye Nakuru, I know. I know what has been done. Ni mpango gani iko ya kufuruga Nakuru? Ni mapicha gani mnataka kutoa? Ni sehemu gani mnataka kuattack? As a people Azimio, I know all these things. Na mimi kazi yangu ni hiyo, si kati ya governor sijui nini sijui nini, no. Lee Kinyanjui, tukae kuwa urafiki. You are my friend. I have no problem with you. Lakini nyinyi waache kuambia hata kurukaruka kurukaruka that I have confirmed you. I have not confirmed anybody. And again, whom can I confirm? Nita confirm nani? Both sides is chaotic. Tunatoka kwa makaa tunaenda kwa jivu moto. We are a problem. And the problem will continue in Nakuru. Even after the election, the problem will still continue. And I'm telling you that, observe nyinyi wenyewe. Hakuna mtu tuko naye kutuunganisha kwa amani. Huyo mama Susan kazi yake kutukana na kudharau kila mtu na kufikiria na pesa nyingi sana ya kumwaga mwaga. Huyu Lili anapanga mambo ya makumbusho ya 207. I know you are eating Lee. I know how you are beating the deputy president. Hakuna kitu sijui. After I talk today, kwa sababu nilikuwa nimenyamaza. I know you like my back. Na wajua hiyo hiyo mambo mnapanga hapa na watu ya Azimio nini kurudi kuleta hiyo mambo zamani na kina Njenga Mungai, eh? All those groups, I know you what you are doing, and wewe ndio unaongoza hiyo maneno. It's only that I respect you. I respect you. Kwa sababu ile position yuko nayo ya governor lazima niheshimu.
Lakini mipango yote wanapanga na kujaribu kutafuta watu kwa incite hawa ili hapa Nakuru kuwe na chaos. Hakuna kitu sijui. And we are doing all those things. Na nitakuja kuongea, sijaongea. Mimi ni mzee and I'm very neutral. Na sitaki kupakwa chafu na mtu yoyote. Kila mtu ombe kiti yake. Susan, wewe omba kiti yako. Lee, wewe omba kiti yako. And by the way, you know all those people that don't belong in Nakuru. You know that. They don't belong in Nakuru. Lakini wanaona pahali ya kuja kuchukua viti kwa wajinga. The people of Nakuru County, be careful. There is a problem coming. And it's a big problem. And if you are not going to be careful, tutakorogwa, tupiganishwe na watu wabakie wakifanya kazi yao. I have very details report to give very soon. Nitazungumza mambo ya yote na nitazungumza mambo ya ile ninajua. I'm a elder, 33 years in politics. Hakuna kitu sijui. Lakini kitu moja nasema, mtu yote anajaribu kufuruga amani ya Nakuru, sitakubaliana naye. Wote nawajua. Hata kanso mwingine alikuwa akilishow you. I know all what they are arranging here. And mimi niko UDA na my candidate is the deputy president. Vice yake ni Gachagua, Rigathi Gachagua. Na hiyo mambo nimemaliza na hao watu nimefanyia campaign. I have nothing to apologize, and people from the both side don't use my name. Sifikiri nimezaliwa na moja wenyu kwa tumbo moja. Leave me alone. Let me do my own things. Let me focus with the Kenyans. Let me focus with the people of Nakuru County. Nakuru County is a very sensitive place. Na mimi najua nyinyi wote. Sioni mtu wa kuweza kubomesha Nakuru County. Neither pande ya Lee ama pande ya huyu mama. Sioni. Interest yenu ni kufikiria mambo yenu. Wengine wanajiita UDA. Wakati deputy president akuwa attacked hapa, nyinyi mnakuwa wapi mzungumze? Mna respond nini? What do you help him? Just hanging and doing your own politics. Mupate viti, mupate vile mtaiba. Eh? Hakuna kitu mmefanya. I know and I will say mpaka wale wako na manyumba Dubai with their names and plot numbers. I know them. And all the things they have acquired, I know them. And even if I'm UDA, I want to inform Kenyans, I will not stand, hata Mungu akisaidia tujue serikali, I will not stand this kuja kuharibu serikali yetu ya UDA. I will not accept. Na nauliza rais wetu, please, hii mambo unajiingiza ya matope hii ya kuingiza hapa Nakuru, I know information mumepanga. Kuna watu 300 wanakuja kuwekwa Lanet na wengine wanawekwa hapo Frelia, 300 people wa kuweza kuharibu siasa yetu ya Nakuru County. I know that. Kama vile mlifaulu kwa kiti ya Naivasha MCA, leta watu mabasi kutoka Nairobi, and I am telling you, mkafanya vile mlifanya na mkachukua hiyo kiti kwa njia ya ukora. I want to tell you, tutapiga kura na tutachunga kura zetu, tutachunga kura zetu. And ninauliza IEBC, tafadhali, please don't be protected by these thugs ya Azimio. Waingize maneno huku, waanze kutuletea shida. Let me remind Kenyans, today, Raila Odinga akiwa Lang'ata, today, amesema hataki madoadoa Lang'ata. Raila Odinga. He said it huko pande wa Somalia. He said it. Today, Mwende amesema the same things, hataki madoadoa. Ati hapo Lang'ata hataki madoadoa. Amefanya chochote? Sita. Hata kabla ya kutaja alikuwa anasema mambo ya chama yake ya UDA. Within that minute, summons ilikuwa imetoka. Mimi na kamati hata ya marudio na nini ambaye inapangwa ni ya kuweka amani. Ni amani gani mnaweka? Shame on you, chairman. Wewe, I can tell you, shame on you. Why are you not summoning Raila Odinga?
Today kama umelala, go ya Facebook na kwa TV saa hii usikie vile Raila Odinga amesema. You have been controlled by the government. Nimeona mmetoa ripoti ya kusema ati Nakuru County ikiwa na bahati ati ndio moja at the red spot. Red spot of what? For doing what? Yes, it might be red spot kulingana na vile mmepanga nyinyi wenyewe. Because mmepanga kuvuruga amani ya Nakuru. Ile pia mnamwaga, we know what are doing. Na ma PS wale wanafuatana hapa. Na Munya wanafuatana hapa na Martha wakiwa na gari za serikali. And there is nothing be done. Na mnasema ati Raila Odinga is not your project. It is your project. Na tunajua track record yao. We know their track record. Wewe Uhuru Muigai Kenyatta, ile unatusukumia kuliko uende uretire, unaanza kutuletea ufurugo wa nchi na hasira na chuki. Na mimi naona hata kanisa inakupea sakramenti. Sakramenti makanisa anawakumbusha sakramenti na mtu amejosha akiongea roho yake ikue. Sasa hii sakramenti mnapeana kweli ni ile ya damu ya Yesu na divai ama ni ya kumwaga damu kwa nchi yetu ya Kenya? What is it? Kenyans, let's be careful. Uhuru Kenyatta is ready kuleta shida Kenya. And I repeat, Uhuru Muigai Kenyatta, he is ready kumwagisha damu Kenya, kwa sababu hata ile watoto wanauawa huko, wanapigwa risasi kwa watoto wa miaka 10. He is not interested kwa sababu anataka njia hiyo ya damu. Mtoto wa miaka 10 akatwa shingo, akatwa mkono, na nilikutumia mpaka hizo vitu zote na unaziona kwa Facebook, lakini kwa sababu umekubali kuwa na damu kwa mkono yako, na yule mtu anamwagaga damu Kenya hii, kupindua serikali, kung'oa reli, kwanya nini, wewe umeamua mshikane umwagikaji wa damu. Lakini Kenya zinawaambia tukifika uchaguzi, muangalie mtu ambaye ana roho ya Mungu na ana roho ya huruma. Hata naona lile Odinga alikuwa anapeana makaratasi leo. Kama unaheshimu kanisa, how do you go on Sunday and you can be changed the day of Sunday atakwenda kupeleka makaratasi yako? That means you don't respect Sunday. Lakini kanisa yako kwa sababu sio ya Sunday, it doesn't matter. That's why walikuwa wanauliza makaratasi leo. It is a shame, but I want to tell you people, there is God in heaven. Na Mungu hatakubali nchi hii iongozwe na mtu hana roho ya Mungu. I'm calling all the Christians. Mnajua Biblia vile inasema, atakayepoteza moja ya ule hajui neno la Mungu utawekwa nini kwa shingo? Someni kwa Biblia. Let's stand with the truth. Let's stand with respect. Lakini msikubali damu imwagike. Na watu wetu ya Nakuru, ya Rift Valley, mimi nawaomba, let's be peaceful. Msikubali kuvurugwa, msikubali mambo ya ukora. Na wale wanaongoza mambo hayo hapa, I have the document. I'm going to bring that document one of these days ya strategy ile watu wanapanga. Tuko na watu ndani, msikie hata hiyo watu wa serikali mko naye huko ni Azimio. We still have our people there. We still tuko na watu ambao wanataka amani, and I know them and they are giving us information. Even the rating ile inafanyika, we can see it. Finally, media people, I beg you, be neutral. Please be neutral. Ile mambo niongea, wacha iwe ni hiyo, msiongee na msitoe, because that's what I've said. Na sio media imesema, ni mimi nimesema, kwa sababu nimeona vile imepangwa na watu wengine, njia ya kutoa maneno hayo, njia ya kuharibu, mnakatakata, mnaweka kwa gazeti kubwa ati Ngunjiri confirmed the shame on you. I cannot confirm I have one wife. Cannot confirm anybody else. I don't have mtu mwingine wa confirm atafanya nini. Muachane na mimi. Wacha nifanye siasa yangu na nitakuja kuwaita watu ya media. I have document. I have details. Nitawaambia vile inaendelea. Na Bwana Kageka, former DC Nakuru kwangu Bahati, don't be used by this people. Wewe, don't be used Bwana Kageka. Wewe ulikuwa na mwaga pesa hapa, Kuzunguka kufanya kitu ile ingine. Hapa tuna wazee wengine wanajiita elders, ndio wanaleta confusion. Wengine wametoka sehemu mbalimbali, wengine wametoka Gatundu, wengine wametoka wapi. Mnakuja hapa kuongoza watu baada ya kunyakua mali yetu hapa yote, mnakuja kuongoza watu hapa kwa ukabila. Juzi mlikuwa mnapiga pande ile ingine, ikimaliza huko mnapiga pande ingine. Hiyo ndio uzee kweli? Shame on you, nyinyi wazee. God bless you and God bless Kenya.